Kwenda kwenye mabadiliko. Kama mnavyofahamu, lengo letu, dhamira ya uongozi ni kwenda kwenye mfumo mpya wa usimamizi wa timu. Tuachane na staili hii ya mwenyekiti, katibu mkuu. Tuko vizuri hasa baada ya kusaini mkataba ule na wale watu wa La Liga na Sevilla. Kwa hiyo tunaenda vizuri, tuna imani ifikapo mwisho wa mwezi huu tutapata andiko la kwanza. Tutapata andiko la kwanza la mfumo tarajiwa wa namna kuendesha nini klabu yetu. Sasa baada ya lile andiko kuwa tayari, kitakachofuata baada ya pale ni kurekebisha katiba ya Yanga ya mwaka 2010 iendane na mfumo pendekezwa. Kwa hiyo kama kila kitu kitaenda sawa, naambia tu wana Yanga kwamba tunaendelea vizuri, mazungumzo kati ya sisi Sevilla pamoja na La Liga. Mwisho wa mwezi huu tunategemea tupate andiko la kwanza, itafuatiwa baada ya pale tutapata masuala haya ya katiba irekebishwe. Tukisharekebisha vitu viwili vile, tukawa na maandiko yale mawili, tutaitisha hapa mkutano mkuu wa matawi kwa ajili ya kupitisha kwenye andiko la kwanza la katiba pendekezwa na andiko la kwanza la muundo pendekezwa. Baada ya pale tutawapa nafasi waende kwenye matawi yao wakajadili vyote viwili, katiba pendekezwa na muundo pendekezwa, kwa muda wa wiki 3. Kwa nini tunafanya vile? Hii ni timu ya wananchi. Tungetaka wahusike, washiriki kwenye mchakato huu kwa uwazi na kwa ushirikishi. Nafikiri nimeeleweka. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo ni muhimu. Hatuwezi kwenda haraka haraka, hatuwezi kuwaficha watu kitu. Kwa hiyo nalo hilo tunaendelea nalo vizuri. Jingine nataka niwaambie ni kuhusiana na rufaa yetu kwenda FIFA. Leo tutafanya submission ya rufaa kule kwenda CAS kuhusiana na swala lile la utata wa MORRISON. Kwa hiyo hatukuwa tumenyamaza sababu tumeamua kuliacha, hapana. Tulikuwa na kwenda na taratibu za ufunguaji wa kesi kule. Leo tutakamilisha, tutafanya submission ya rufaa ile, tuone kule na wenzetu kule wataamuaje. Kwa hiyo nidhani taarifa hizo ni muhimu mkazielewa kwamba tunaanza, tuna wiki ya mwananchi, tuna mechi na timu ya Burundi, tuna shughuli mbalimbali wiki nzima hii huku bara na visiwani, na kule visiwani tarehe 28 tutashiriki, 27, na haya mengine ambayo yanahusiana na muundo na mabadiliko na swala la usajili limeenda vizuri. Wale wote ambao tulikuwa tumeshaongea nao na wale wawili ambao hawajafika, usajili ulishakwisha. Tulichokiomba tu wanachama na wenyewe waonyeshe kuwajibika kwa kuendelea kuchangia. Tukipata hizo nafasi mbili tu slot in. Kama hazitapatikana muda huu, kuna dirisha dogo ambayo sio jambo baya. Na mwisho kuambia wanayanga kwamba kesi ya FIFA ipo, leo tunafanya submission kule CAS. Sasa nimalizie kwa kumtambulisha mgeni hapa.